Kwa mtazamo wako Konki Master, unadhani kwa nini albamu hii ya Harmonize ambayo ni albamu ya nne, kwa nini Harmonize collab zimekuwa chache humu ndani, ngoma zilizo nyingi ameimba yeye mwenyewe?
Kwa mfano tukija East Africa, Jose Chameleone. Kwa Jose Chameleone miaka yote anawika kwenye mziki, alikuwa apendi collab na wanamuziki wengine, na aliulizwa akasema kwa nini apendi collab? Atafanya collab na msanii fulani, lakini baada ya kumaliza studio mnakuja kwenye kutafutana mshuti video, inakuwa ni shida kumpata yule msanii. Sometimes atakwambia nataka mavazi, atakwambia nataka hiki, mara atakwambia kesho naumwa. Yani hilo ndio tatizo hata Tanzania liko hivyo. Yani kuna msanii utafanya naye collab studio mkamaliza, lakini ikija kwenye kushoot video, mwanangu utapata shida sana, kama alivyopata shida Billnass kushoot video na nyimbo yake ya kwanza aliyofanya na TID. Hata mimi nilipata shida sana kufanya video na TID kwenye wimbo Inuka. Shana studio tumeenda pamoja, tumemaliza bonge ya ngoma Inuka lile pale, kapiga chorus, mimi nimepiga verse. Kwenye video tulihangaika karibu wiki nzima.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na Blaza Konki Master DUDUBAYA mwenyewe. Tuzungumze kidogo harakati za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana bro, ni aje?
Ah, mzuka mwingi, karibu.
Sana sana kama kawaida.
Ya, mzuka mwingi.
Adimu sana.
Ah, tupo kama kawaida. Adimu, vita vita ni mpaka tone la mwisho. Unapoingia kabrini ndio vita vyako vinaisha. Ndio maana wazee walisema maisha ni vita. Kwa bado tuko kwenye jani, tuko kwenye safari ya vita mpaka pumzi, mpaka tone la mwisho. Ya, cha muhimu ni uzima.
Harmonize ameachia album inaitwa Visit Bongo. Umeonaje ama umepokeaje album ya Harmonize Visit Bongo?
Ya, ni album nzuri. Harmonize ana kipaji kikubwa kwenye uandishi, production, hajakosea kama albamu yake iliyopita ya Afroeast, ushanielewa.
Afroeast.
Kwa hiyo na hii naamini kwamba ni album kali. Ushanielewa, ngoma alizozitoa zote ni kama hii Birthday Boss amezaliwa. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kila sehemu. Kwa hiyo big up kwake, ni album kali, watu wamsupport. Pale pale juu ashikilie. Yes.
Yeah. Pale pale juu.
Yeah.
Kwani yuko namba ngapi kwenye muziki? Sasa pale pale juu ashikilie pale.
Yes, yuko juu anafanya vizuri katika moja wa wasanii waliopo Tanzania anafanya vizuri na yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo mtu yoyote anapofanya vizuri, keep it up, yani kwamba ulipofikia kazi hapo hapo uzidi kwenda mbele, usikubali kushuka chini au usikubali maadui zako wa kushusha chini. Ndio maana ya kusema maisha ni vita. Ukiruhusu uelemewe kwenye hiyo vita na maadui zako, maana yako umekwisha.
Kwa mtazamo wako Konki Master, unadhani kwa nini albamu hii ya Harmonize ambayo ni albamu ya nne, kwa nini Harmonize collab zimekuwa chache humu ndani, ngoma zilizo nyingi ameimba yeye mwenyewe?
Kuonyesha ukubwa kwamba naweza. Sio yeye mwanamuziki wa kwanza. Kuna mwanamuziki Marekani, sikumbuki jina, alishawahi kutoa ngoma peke yake, hajamshirikisha mtu na iliuza platinum. Tena ni mwanamuziki wa hip hop. So kufanya ngoma peke yako, kwa mfano tukija East Africa, Jose Chameleone. Kwa Jose Chameleone miaka yote anawika kwenye muziki, alikuwa apendi collab na wanamuziki wengine, na aliulizwa akasema kwa nini apendi collab? Atafanya collab na msanii fulani, lakini baada ya kumaliza studio mnakuja kwenye kutafutana mshuti video, inakuwa ni shida kumpata yule msanii. Sometimes atakwambia nataka mavazi, atakwambia nataka hiki, mara atakwambia kesho naumwa. Yani hilo ndio tatizo hata Tanzania liko hivyo. Yani kuna msanii utafanya naye collab studio mkamaliza, lakini ikija kwenye kushoot video, mwanangu utapata shida sana, kama alivyopata shida Billnass kushoot video na nyimbo yake ya kwanza aliyofanya na TID. Hata mimi nilipata shida sana kufanya video na TID kwenye wimbo Inuka. Shana studio tumeenda pamoja, tumemaliza bonge ya ngoma Inuka lile pale, kapiga chorus, mimi nimepiga verse. Kwenye video tulihangaika karibu wiki nzima. Shanaelewa. So Mnavutana.
Mnavutana.
So hiyo ndio ilifanya Jose Chameleone kutokufanya collab, na ndio maana ukisikiza nyimbo za Jose Chameleone wa Uganda, verse ya kwanza anaimba Kiswahili, lakini ile ile verse aliyoimba Kiswahili, verse ya pili anaimba Kiganda, lakini maana ni ile ile.
Sio, umeelewa vizuri?
Yaani yeye mwenyewe anamaliza.
Anamaliza verse ya kwanza Kiswahili, verse ile ile anaigeuza kwa Kiganda ndio verse ya pili na anapita chorus. Angalia nyimbo zote za Chameleone zilizo hit ni peke yake. Kwa sababu nikienda kwenye show nitamaliza mwenyewe. Unaelewa? So yeye Harmonize kufanya kaonyesha ukubwa. Kuna collab moja tu na ule demo. Basi big up kwake.
Collab ni remix ile na Nkosazana.
Yes, kwa hiyo big up kwake kaonyesha ukubwa. Unapiga mwenyewe. Hata mimi toka na 97, 99, 2000 nyimbo nyingi nilikuwa nafanya mwenyewe. Ushanielewa? Ukisikia mtu kwenye collab kama nakupenda tupua kama ngumu, utamsikia tukisauti chembamba ni Inspector Haruni pale. Ukija na Simikams zinakupenda mpenzi pale, marehemu Vivian kasikika tu kidogo. Ara baby, lakini kila sehemu nimemaliza. Jay-Z naye ana utaratibu huo wa kumaliza chorus ambayo uwezo ukiona tu kuna chorus kaweka mwanamke kidogo tukaimba pale Rihanna, si Beyonce, si nani, ukisikiza album za zamani kila kitu anamaliza. So sio jambo geni kwa Harmonize kufanya hivyo. Kashafanya collab nyingi akiwa WCB, nafikiri wewe ni shahidi. Amefanya collab za Nigeria wapi na wapi. So inafika hatua sasa I can move on mimi kama mimi, kwa sababu tayari mimi naweza na nina fan base wangu.
Unadhani kwa nini wanamuziki wengine ama wasanii wengine kutoka Tanzania wanakwama kwenye kuachia album? Harmonize hana muda mrefu kwenye game na amefanikiwa kuachia albamu ya 4. Wasanii wengine wanakwama wapi kwenye kuachia album?
Kitambaa pale mezani. Ni mipango ya mtu la kwanza. Kama Linah Sanga nilimsikia wakati anatoa ngoma zake hizi mbili na amerudi vizuri, alihojiwa kwa nini ulikuwa kimya, akasema mimi sifanyi muziki sababu mtu fulani ametoa ngoma na mimi nitoe. Yeye Lina ni Lina. Unajua mwanamuziki kama Duduba Konki Master ni Konki Master, ni mimi tu,
Hakuna mwingine.
Diamond ni Diamond, Harmonize ni Harmonize, na kila mtu ana reli yake, na ndio maana siku za michomoko au nyakati za michomoko au za mitoko kwamba ukatoboa, tunasema kutoboa, jamaa ametoka. Kila mtu katoka kwa nyakati zake tofauti. Ni sawa sana kwenye kuzaliwa, mnaweza mkafanana tarehe ya kuzaliwa na mwezi na mwaka, lakini sekunde za kutoka tumboni mwa mamako ni tofauti. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo na kwenye kuzaliwa kwenye mziki, kuzaliwa kwenye mziki ni tofauti hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi na album 5.
Kuna album 5.
Yes, albamu ya kwanza ni Safa Kwangu, kulikuwa na wimbo kama Mwanangu na Nidhamu. Ndio ulio hit, alafu Kazabuti, alafu 2001 nikatoa Amri Kumi za Mungu ndio ulihit, alafu Kunguru Afugiki. Ushanielewa, Tupa Mawe Bongo Dukina. 2002 sikutoa album, nikatoa na Kupenda Tupua Kama Ngumi, tuzo 3 nikazikamata. 2005 nikatoa albamu hit song ilikuwa Mpangaji Wako, nifanya production ya P-Funk, Sikutaka kwa channel ya Unique Sister Remix na Stella Thomas. Hizo ni hit hiyo album ya tatu. Ya nne ilikuwa ni Papo kwa Papo, ambao kulikuwa na wimbo na Kupenda Mpenzi, Sio Penda Chapa. Alafu Nimeondoka Mwanangu Wile pamoja na wimbo gani? Cheka Kidogo Nione Wako Mwanya. Baada ya hapo kuna nyimbo kama Mkamate Mabega Mashaka, kaja nyimbo Napenda Manundu Sipendi Vijipu, ndo nikaacha kuwa natoa album. So mimi tayari na album, na sifa ya mwanamuziki popote duniani ukienda kujitambulisha, ukikutana mzungu yote ukamwambia I'm a musician from Tanzania, atakuuliza una album ngapi? Ukisema huna album wewe sio mwanamuziki. Kwa hiyo hizi album wasanii wa sasa hivi wanazitoa kama heshima ya kwamba tayari mimi ni mwanamuziki na album apart from business. Kwa hiyo kwanza ni heshima, nina album au nina album moja, mbili, tatu. Na pili sasa linakuja biashara nani issue ya nini ya kibiashara. Ushanielewa vizuri?
Kwa hiyo album ni heshima kubwa sana kwa ukienda mbele.
Popote pale ukiulizwa ni mwanamuziki, utaulizwa na album. Sina album, kwa hiyo wewe hujatimia kuwa mwanamuziki. Ushanielewa? Kwa hiyo yeye anaweza kwa sababu management ya Konde Gang iko vizuri na wanafanya kazi asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ya, na kuna pengine wale wengine wanashindwa kutoa album kama hivyo zenye ubora kwa sababu production sasa hivi ni gharama kubwa. Audio kurekodi gharama, video ni gharama na kila kitu, madirector wanataka hela nyingi, audio kina Skizi na wengine wanataka hela ndefu. So unakuta mtu mwingine anaona atoe single, apige show, aingize maokoto yake, apige, ushanielewa? Kwa hiyo Kila mtu na mipango yake. Kwa hiyo big up kwake, ana album nne, ni mipango yake yeye mwenyewe.
Mipango Diamond anaonaje aliyekuwa kijana wake ambaye ni Harmonize kwa level aliyofikia mpaka sasa hivi na albamu nne?
yake.
Diamond anaweza kana anaonaje na anajisikiaje?
Kamuulize chawa wake, kamuulize chawa wake.
Unafuatilia PTVTanzania